Hapo kama umetanganya mababu. Kuna vitu zitakurudia wewe mwenyewe.
Gani za babu?
Iwapo kama wewe ndio unafanyia mpenzi wako anaenda nje. Punishment utaikula wewe mwenyewe.
Mateso yangu yataisha lini? Machozi yamekuwa chakula changu. Nakuita Jehova Mungu, uje uniokoe. Yesu, nakuita msaidizi, msaidizi, nakuhitaji maishani mwangu. Mungu wangu, unisaidie.
So rada vipi, rada vipi? So tuko kwa Johncena Silver TV. So kama ni mgeni kwa channel manze, make sure una subscribe. Hata kama si mgeni huja subscribe, make sure una subscribe ndio tunasonga mbele pamoja. Unaona? So mimi nimekuja tena kwa daktari na daktari hayuko. Daktari hayuko but mara mingi wanakujanga na mngoja anakuja. So leo pia nimeamua kuset camera juu daktari huwa ako free na kamera, maana anasema yeye haui mtu, unaona. So yeye alinipea free, nikikuja na kamera haina shida. So nimeweka kamera, nataka tungoje daktari mwenyewe akuje. Na nimekuja kwa story ya Madam Rose. Unaona, Madam Rose alikataa kulipa 10% baada ya kufanyiwa kila kitu, baada ya kumshika mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini Madam Rose amekataa kutoa 10% yake. Lakini jana amenipigia simu akaniambia enda kwa daktari umwambie akuwe ready na anamletea 10%. 10%. Yani analeta 10% lakini amesema nikuja niongee na daktari ampunguzie, maana Madam Rose kuna vile aliongea vibaya na daktari akakasirika sana akampeleka mpaka 60%, unaona. So Madam Rose amenituma akaniambia, Aleko please, mimi sikuwa nimekataa, ni vile tu nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo, lakini enda ambia daktari arudishe mpaka at least 10% any day from now, bora akubali mimi naleta, unaona. So ndo nimekuja na by the way, mnaona nimekuja na mgeni tena, ako na issue zake mwenyewe ata present kwa daktari akiingia. So tunakuwa hapa tunangoja daktari akiingia, mimi niambie daktari asamee Madam Rose alete 10%, huyo na yeye aambie daktari mambo yake, unaona. So huyu naye amekubali kwa maana yeye hajakuja kuua mtu, ni shida zake amekuja kusolve. Amesema nibebe kamera, so sina shida na yeye. Lakini kama wewe unataka na utaki kamera, pia mimi siwezi kataa, maana ni shida yako, si ndio? So by the way, make sure una subscribe, alafu pia unanifollow pia kwa nini yangu manze, una subscribe pia kwa Aleko Boxer. Yeah. So acha tungoje. Tukungoje. Last time nilikuja nikangaa, daktari akakuja. Sasa ningoje ngoje nione kama atakuja ama kama atakuja. Asipokuja pia ni sawa, mimi nitarudi tu, narudi siku nyingine. Maana nimempigia simu yake mbovu, simu haingii. But niko na imani kwamba atakuja. Mambo vipi?
Mambo poa.
Umetetemeka?
Ah ah.
Usijali, ukifika hapa, hapa ndio sisi tunapatanga suluhisho zetu. Sijali. Na in case of anything usitetemeke.
Sawa.
Ukitetemeka utageuzwa ukuwe mende. Kuna mwenye alikuja hapa juzi akaanza blood fucking. Sasa hii ni mende.
Wa.
Sasa uko mpole.
Sawa.
Masharti yote yenye unapewa unafanya nini?
Nafuata.
Masharti yote yenye unapewa unafuata. Na hapo utazoea, hapa ndio itakuwa mimi sasa hata mimi naweza lala hapa. Siogopi.
Sawa.
Hapa ni kama wapi? Umesikia masauti? Au sasa ni mababu, maisha daktari hajafika. But bado tunaweza shida zetu tunaweza pea mababu tukingoja daktari, sawa?
Sawa mababu, nimesikia sauti yenu hapo. Najua mko around mababu. So mababu, mimi nimetumwa na Madam Rose, amesema mumuonee huruma, maana yeye ni mtoto wenu. Yeye ni kama mtoto wenu na mmemtoa mbali. Anawaomba. Anaomba kwa moyo mnyenyekevu, amerudi chini ya miguu yenu. Anasema daktari mkubwa alikasirika sana na kuna malipo ambayo ilifaa amlipe, na badala ya kumlipa 10% akaongeza mpaka 60%. Na hii 60% inamaanisha kwa hizo vitu tatu, vitu mbili zitachukuliwe kati ya supermarket, gari na shamba. Vitu mbili ndio inamaanisha 60%, like ni nusu, ni more than what she has. Unaona? Sasa anaomba kwa moyo mnyenyekevu mrudishie mpaka 10% na ataleta muda wowote. Mababu tafadhali naomba mnijibu kama bado tunangoja daktari mkuu, maana daktari mkuu najua hizi ndio masaa zake za kufika.
Ambia Madam Rose ajilete mwenyewe.
Anaogopa maana anajua alikosea daktari mkuu, ndio anaogopa kukuja mwenyewe.
La sivyo atakiona cha mtema kuni. Sababu anajua mababu ni kusema nini. Mwambie ajilete mwenyewe. Si mara ya kwanza alijileta mwenyewe. Mwambie ajilete mwenyewe hapa hapa. Ama tumgeuze sahani.
Sasa mababu mimi nilikuwa naomba mnielewe. Mimi ndio muwakilisha, mimi kama mwakilishi wake. Sasa mkimpea punishment ngumu ni kama mmenipatia mimi, maana mimi ni kama lawyer wake. Nilikuwa naomba tu kwa moyo mnyenyekevu mpe okay ya kuleta hiyo 10%, na amesema mkimwambia hivyo muda wowote, hata kama ni saizi nikimpigia simu, bora mmekubali 10%, muda wowote, masaa yoyote, wakati wowote, mahali popote atajileta na ataleta hiyo 10%.
Aje.
Na asipofaulu kuleta atanituma mimi.
Hakuna kutumwa, ajilete mwenyewe. Ajilete mwenyewe, hakuna kutumwa. Sawa sawa, tumeelewana Aleko.
Ya, nimeelewa hapo.
Mwambie ajilete mwenyewe.
Haina shida, nimeshashikanisha. Sasa nikitoka hapa nitampigia simu, ama nisipopigia simu nitapitia kwake nimwambie, nimpe habari.
Mwambie mababu walikasirika, wangwana walikasirika.
Nimeshakuelewa. Sasa leo nimekuja na mgeni. Nilikuwa naomba pia awasilishe matatizo yake.
Mwambie azungumze mwenyewe.
Nimekuja hapa na shida moja.
Wewe unaniongelesha mimi?
Eh.
Eh? Wewe unaniongelesha mimi?
Eh.
Ongelesha mababu huko, unaniongelesha mimi? Ndo kusaidia shida yako. Umesikia sauti huko?
Mm.
Umesikia sauti?
Eh, nimesikia.
Ongelesha sauti, sio mimi. Si useme shida yako ama unataka tena
Nimekuwa na shida moja. Boyfriend yangu ameleta shida. Tulikuwa tunaishi.
Nishamjua.
Tumfanyaje?
Amekuwa akinicheat. Hatuishi vile tulikuwa tunaishi hapo awali. Sasa nataka mnirudishie yeye tuishi vile tulikuwa tunaishi hapo awali.
Mbona unafunga mdomo? Si uongee sauti itoke. Au hutaki kusaidika?
No.
Kama hutaki kusaidika utoke.
Nataka kusaidika. Nataka kusaidika. Eh.
Sasa si uongee kama mtu anataka kusaidika. Ni nini unaongea kama mtu blood fucking? Unaleta blood fucking hapa?
Hapana.
Unaleta blood fucking?
Hapana.
Ongea lugha yenye mababu wanaelewa.
Namwambia amekuwa mtu blood fucking.
Kuchiti ni kufanya nini? Mababu waelewe kuchiti. Ongea maneno ambayo babu wanaelewa.
Amekuwa akienda Kando na mimi vile tulikuwa tunaishi, yani
Haujielewi, ongea vizuri tukuelewe ndio tukusaidie.
amekuwa akienda na wanawake wengine, hanipendi vile alikuwa ananipenda hapo awali.
Okay. Unataka tumfanyaje?
Nataka mnirudishie yeye, tuishi vile tulikuwa tunaishi. Anipende.
Unataka kulavu. Kazi ndogo. Kazi ndogo babu mwenzangu. Tumsaidiaje huyu?
Nakuja na picha yake.
Nimekuja na picha yake.
Weka hapo chini.
Ndio hiyo.
Chini wapi? Kitu yote yenye inakujanga kwa mganga unaweka kwa hii kitu. Wewe mtu unaleta blood fucking.
Amesema niweke hapa chini.
Chini, chini
Sawa, ndio hiyo. Pole.
Tageuzwa mende saa hizi, ukigeuzwa mende mimi nakuacha hapo.
Ah, pole.
Mnaleta ugomvi.
Si ugovi babu, mtu anakuwa analeta blood fucking.
Sasa utafanya hivi msichana.
Eh.
Unaona wakati boyfriend wako akienda kuoga.
Eh.
Msichana, umenielewa?
Eh. Nimekuelewa.
Wakati mchumba wako anaenda kuoga,
Eh.
yale maji ya matone matone,
Eh.
chota kidogo,
Mm.
weka kwa mkebe, alafu
Eh. Mm.
tafuta mbuzi, tafuta mbuzi nyeusi,
Eh.
juu ya hiyo mbuzi weka hela, weka hela yoyote,
Eh. Eh.
alafu matokeo utayaona baada ya siku 3 tu.
Mm. Eh. Eh.
Msichana, sasa uko ready kufuata masharti.
Eh. Eh, sawa.
Unasema yes, yes babu, yes sawa hiyo ndio.
Lazima ukamilishe masharti yote.
Yes, babu.
Tumeelewana?
Yes, babu.
Sasa wakati mchumba wako anaenda kuoga,
Eh.
ile pofu ya sabuni, ile pofu ya
Yes babu.
Yes, babu.
sabuni, chukua kidogo, funga kwa karatasi ya juala,
Yes, babu.
alafu tafutia mababu mbuzi nyeusi,
Yes, babu.
alafu tafuta na kiasi chochote cha hela,
Yes, babu.
alafu baada ya hapo matokeo utayapata baada ya siku 3 tu.
Yes, babu.
Yeah.
Masharti ni hayo tu.
Yes, babu.
Babu unasema mara tatu. Yes babu, yes babu, yes babu. Unasema yes babu, hapa tuko class.
Hapana. Mm. Yes, babu. Yes, babu. Yes, babu.
Naona wewe ni msichana uko na heshima kwa mababu.
Yes, babu.
Baada ya siku 3 matokeo utayapata mwenyewe.
Yes, babu. Yes, babu. Yes, babu. Yes, babu.
Yangu nimekamilisha.
Yes, babu.
Swali lingine yoyote. Unajua nisitoke hapo kwenda huko nje uanze kuniambia nilikuwa nataka kuuliza swali fulani, utarudi peke yako. So umeshika barabara.
Mm.
Kama una swali lolote lingine unataka kuuliza, uliza saa hizi.
Mm. Mm.
Tusifike huko nje uniambie aleko, aleko. Mimi siwezi kuleta tena. So umejua barabara?
Eh, nimejua.
Umeshika vizuri.
Eh, nimeshika.
Maliza kila kitu saa hizi. Ukimaliza mimi najitoa.
Mm.
Lakini msichana, acha nikuambie kitu kimoja.
Yes, babu.
Iwapo kama umetanganya mababu, kuna vitu zitakurudia wewe mwenyewe.
Gani za babu?
Iwapo kama wewe ndio unafanyia mpenzi wako anaenda nje, Punishment utaikula wewe mwenyewe. Lazima uambie mababu ukweli.
Yes babu.
Iwapo kama umeongea ukweli.
Yes babu.
Vile nimekuambia, baada ya siku 3 matokeo utayaona mwenyewe.
Yes babu.
Na iwapo kama umethubutu kudanganya mababu, mzigo utaubeba mwenyewe.
Yes babu. Yes babu. Yes babu. Yes babu.
Na ikawa umedanganya mababu,
Yes babu, mara ngapi? Unashika simu na kwa mababu.
unajua nini itakufanyikia msichana? Utakuwa na miguu ya ng'ombe. Na ukimea miguu ya ng'ombe usirudi kwa mababu.
Yes babu.
Kwa hivyo kamilisha masharti yote na ukuwe mkweli.
Yes babu. Yes babu.
Sababu hapa hatuharibu, hapa tunasaidia watu.
Yes babu.
Sawa sawa.
Yes babu. Yes babu. Yes babu.
Sambamba. Alafu vile nilikuwa nimekuambia, baada ya siku 3 matokeo utayaona mwenyewe.
Yes babu. Yes babu.
Mimi upande wangu nimemaliza, sirudiangi maneno mara mbili.
Yes babu.
Mimi nimefurahi nimekuja, lakini mimi nia yangu sana ni kwenda kuona daktari mkuu, maana tuna mambo mambili mandandu hivi inafaa tuongee. Sasa sijui nitampata wapi daktari. Ni muda mrefu saizi, siku kadhaa sijamuona. Hata nimekujanga na imani kwamba nitamuona, juu unajua hiyo ni mtu physical tunaweza negotiate.
Daktari kuna mahali kazi alienda kukamilisha, ila baada ya muda mfupi tu atakuja. Atakuja. Daktari atakuja tu. Usichoke kukuja. Daktari atakuwepo baada ya muda mfupi tu. Tunaelewana Aleko?
Ya, alafu kuna marafiki zangu ama sijui nitaambia daktari mkuu, maana hiyo ndio nimezoea
Kama unaona ni ngumu, subiri daktari mkuu, ila kumbuka tuko hapa kwa niaba ya daktari. Sawa sawa Aleko, tumeelewana ama bado kuna utashwishwi?
Ya, mi niko fresh, niko sawa na mi nafurahi sana. Wewe umesikia?
Nimesikia.
Umesema nini?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia.
Unaniuliza kama nimesikia?
Ah, nimesikia.
Ndio nakuuliza umesikia kila kitu?
Nimesikia kila kitu.
Ukashika masharti kama unadanganya.
Nimeshika. Nitamea pembe. Nitamea pembe ya ng'ombe.
Atutamia nini?
Nitamea miguu ya ng'ombe.
Anza kuchanganyikiwa tu saizi. Anza kuchanganyikiwa, uende uchukue pofu, baada uchukue pofu ya boyfriend, uchukue pofu ya jirani. My friend, hiyo ndio kati ya masharti yenye anasema. Ama ukuwa unadanganya hapa, badala ya boyfriend anaenda nje, kumbe ndio unaenda nje. Unajua kuna watu kadhaa nimeshughulikia, lakini watu wa blood fucking. Na wakifunandanga wanapata shida, mimi na nao mikono yangu. Unaelewa?
Naelewa.
Kama shida umekuja ni legit, utasaidika. But kama kuna ujanja, unaelewa? Ukora. Kwangu mimi naitanga blood fucking. Usinitafute, sawa?
Sawa.
So mababu mimi nimefurahi sana. Na pia mimi nina shida, matatizo mengi. Na marafiki zangu pia wako na shida ya ndoa, kama rafiki yangu mwenye amekuja, huyu mwanadada. Ya acha nikupe tatizo ya rafiki yangu mmoja hapa hivi. Juu nilikuwa nimejaribu kuulizia babu, babu hapatikani. Sasa nikaamua nimeona hapo, kwa naomba kama mnaweza msaidia.
Tupo na hiyo ndio kazi yetu ilituweka mahali hapa.
Niko na rafiki yangu hapa anataka ndoa, anataka aoleke. Ameoleka mara mbili akidivorce. Sasa alikuwa anataka ndawachia majina na mapicha. Picha niko nazo hapa na shida yake yote. Nikimaliza ndawaacha maana sitaki kuonyesha hapo. So wako na shida ya ndoa. Alafu kuna wenye marafiki zangu wanne wako na madeni nje. Watu wanafanya wako Saudia. Mtu anamuomba anamwambia, dada yangu naomba unikopeshe pesa nitakurudishia. Kuna mwenye amekopesha 90,000, kuna mwingine 100,000. Unaona? Anakopesha mtu akienda kurudisha basi anakataa ama anaanza kumzungusha. Kuna mwingine ako na 60,000 alikopesha. Alikopesha mtu 60,000. Unaona? Akidai anakataa asirudishiwe, anaanza kujikoroga hivi hivi. Mapicha yake niko nayo na picha ya mwenye alidai, ya picha mwenye alikopesha pia niko nayo. Na nimeandika matatizo nyuma. Babu naomba niko nawaachia mnipe majibu, mnipe majibu. Hiyo ni ako Gulf. Hiyo ni rafiki yangu alinitumia akaniambia ukienda kwa daktari mpelekee anisaidie tafadhali pesa zangu zirudi. Aya, niko na mwingine pia mambo na madeni kwanza. Kuna mwingine pia ako na deni. Alikopesha mtu 200, aliibiwa, alikoniwa 200,000. Alikoniwa pia. Anaomba tafadhali babu. Niko na mapicha yao, niko na picha kama 15 hapa, zote nitawacha.
Ziweke hapo, tutashughulikia hizo.
Naziweka hapo babu.
Kazi ndogo tu. Kazi ndogo hiyo,
Alafu niko na mwingine pia hapa anataka kuolewa na mzungu. Ako na mzungu anampenda sana, lakini huyo mzungu hajaamua kama atampenda ama atampenda. Sasa anataka murahisishe kazi, mambo yaende haraka haraka, hata wafanye harusi.
kazi ndogo. Ndio maana tuko hapa. Kazi ndogo hiyo tutaifanya kadri ya uwezo wetu, hatushindi na chochote sisi.
Utarudi kuona daktari.
Nikikuja kesho nitampata.
Utarudi.
Maana daktari kuna vile tulikuwa tumezoeana kidogo, unajua nimezoea kuongea na mtu mwenye naona, sasa hizi naongea angalau nimezoea saa hizi siogopi hiyo sauti. Hata zile makofi zinanipiganga saa hizi siogopi. Siogopi kabisa.
Sawa sawa.
Wewe umesikia?
Na nimesikia.
Hata mimi kuna makofi zinanipiganga usiku. I'm very sure ni kuna mahali nilienda kinyume na daktari, ndio maana hizo makofi nazipata. Sasa unasema aje wewe?
Nimesikia. Nimesikia.
Are you blood fucking?
Hapana.
Unachati kwa nini? Kwa mganga? Uko na simu?
Sina simu.
Nafikiri kwa upande wetu sisi tumemaliza kama mababu.
Oh. Sawa, mimi nashukuru sana na nitarudi kuona na daktari mkuu.
Atakuwepo huyo, mkuje umkute.
Alafu babu, kuna ni vile sasa tulikuwa watatu lakini nikaona nafasi ni watu wawili, kuna mwingine hapa nje, sijui kama anaweza ingia. Oe, zako zimeisha, unangoja hapo nje.
Asante.
Na utoke kinyume nyume, toka kinyume nyume, toka kinyume nyume, kinyume nyume.
Wewe unatokaje? Kinyume nyume ukienda hivi.
Yuko wapi huyo? Yuko wapi mwingine mwenye shida zake?
Wewe unakuja aje tu kama ni unaenda soko.
Yuko wapi?
Rudi ukuje kinyume nyume.
Kuja kinyume nyume.
Ujione vile mwingine amekuja kinyume nyume hivyo. Babu huyo amefika huyo.
Ajieleze, ajieleze, mababu anamsikiza.
Umesikia kujieleza? Unataka kunielezea mimi? Unaona mimi ni daktari?
Jieleze, jieleze, nakusikiza.
Jieleze.